Mmoja aliyefahamika kwa jina la Mzee Mpiri huko Pwani ameuawa na mtoto wake wa kumzaa kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba ni tamaa ya mali. Taarifa zinasema kwamba ilikuwa ni usiku wa majira ya saa 6 kwa saa za Afrika Mashariki ambapo mtoto wa Mzee Mpiri akaanza kumpiga baba yake akimshambulia, na huku majirani wakisikia kelele kelele ama purukushani za kipigo hicho. Baadaye kukawa kimya. Kumbe mtoto huyo alimchukua Mzee Mpiri na kwenda kumtumbukiza katika shimo la choo, ambapo baadaye mmoja wa watoto wake ambaye alienda kumtembelea mzazi wake ndiye aligundua jambo hilo kwamba limetendeka, na akawaarifu majirani kwamba baba yake ametumbukizwa chooni na baada ya kipigo kutoka kwa nduguye. Majirani wakafika eneo hilo na kumwokoa Mzee Mpiri akiwa hai. Na walipoulizwa Mzee Mpiri kwamba imekuwaje, akamtaja jina mwanaye huyo ambaye ameelezwa kwamba ni mtumiaji wa namna moja ama nyingine na wa dawa za kulevya, lakini mbali na hicho ilikuwa ni tamaa ya kujipatia mali. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma.
1 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 6 usiku katika mtaa huo wa Muheza hapa wilayani Kibaha, mtuhumiwa alisikika akimshambulia baba yake mzazi kwa kumpiga kwa mateke, lakini pamoja na vitu vingine katika nyumba yao ambao wanaishi pamoja hapo mtaa wa Muheza. Katika kumshambulia huko, kijana huyu pasi na kuwa na huruma yoyote, baada ya kumwona mzee wake amezidiwa kutokana na kipigo, alimchukua akamburuza na kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo ambalo lilikuwa linatumika. Majirani kwa kuwa walikuwa wakisikia purukushani hizo kwa jirani yao, walipoona kimya kimetawala kwa muda, kwa maana baada ya saa 6 saa 7 jirani wakatoka wakiwa na hisia tofauti kwamba awali tulisikia vurugu na kipigo na mzee akilalamika. Kwa walipotoka na kufuatilia ndipo wakagundua mburuziko kwenye shimo hiyo. Kwa jitihada za majirani zilifanyika. Mzee huyu ilipofika tarehe 16 mwezi wa 7 majira ya saa 11 alfajiri, mzee huyu alifariki dunia akiwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mloganzila huko Muhimbili. Lakini chanzo cha tukio hili, kwa nini kijana huyo miaka 23 aliweza kumshambulia baba yake tena katika usiku mkubwa kama huo? Pamoja na uchunguzi ambao unaendelea, lakini taarifa za awali imebainika, kwanza ni utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini kama hilo halitoshi, kulikuwa kuna tamaa ya kujipatia fedha, mali, kujipatia mali.
Nao baadhi ya mashuhuda ama majirani waliokuwa wameshuhudia mwili wa Mzee Mpiri ukitolewa ama Mzee Mpiri akitolewa katika shimo hilo la choo katika makazi yake huko mkoani Pwani, wanaeleza yafuatayo, huku wakisisitiza kwamba jambo hilo halikubaliki.
Kuja usiku nisikia taarifa watu wananiita usiku, nikaamka, akasikia mayowe, nikaamka kwamba kuna tatizo huko, njooni muone. Nilipotoka pale basi nikimbia nikaja mpaka hapa, nikakuta kuna mtu ambaye ni Mzee Mpiri, kuta kwamba amedumbukizwa kwenye shimo, ashamvua kwenye shimo, mdao alikuwa anamnawisha. Basi pale walimnawisha, tulipomaliza kumnawisha, tukambadilisha nguo, tukampakia kwenye gari la jirani, tukaondoka naye tukaenda naye mkoani. Tulipofika mkoani pale walimtibia tibia pale kidogo, alipata huduma. Baada ya hapo ikaonekana huduma pale anatakiwa akapewa pale rufaa kwamba tumpeleke Tumbi. Basi tukatoka pale tukaenda tuliondoka pale tukapanda kwenye mpresi tukaondoka naye Tumbi pamoja na mwanae. Kufika Tumbi tulipokelewa pale, wakasema huyu mzee anaonekana na matatizo ya kichwa, kwamba amedondokea matatizo ya kichwa, kwa anatakiwa atafutwe 200,000 apimwe ili achekiwe kichwa.
Msukuru, mwenyekiti wa mtaa Muheza, kata Maimoja, Kibaha Pwani.
Tunasikitika mwananchi wetu wa mtaa wetu kuondoka duniani baada ya kugombana na mtoto wake.
Jina naitwa Moshi Uladi, kakangu mtoto wa babangu mkubwa. Mimi ndio familia ya huyu mzee Hamisi. Taarifa nilizipata, sikuwepo kwenye tukio, ila baada ya kupigiwa simu nikaambiwa kwamba kakako kuna tukio limetokea huko, mtoto wake ambaye ndio huyo anaitwa Rajabu amempiga na kitu kizito ambacho hatukijui ni kitu cha aina gani, ila amepigwa, amepelekwa hospitali. Nilitoka nikakimbilia hospitali, kwenda kweli nikakuta ndio hali hiyo. Aliyekuja kumgundua pale kwenye ile shimo ni mwanaye mwingine ambaye kwamba alikuja kumtembelea baba yake.
Naitwa John Manda. Jirani yangu alikuja kuniamsha kwamba kumetokea shida, mzee Mpiri katumbukizwa chooni na taka la mavi. Mimi nikaamka, afu nikaenda kwa wenzangu kuambia jamani, huku kuna shida, jamaa tumbukizwa. Nilipofika kwenye tukio, ikawa watu wengi kidogo, kwa sababu tulijiandaa kwa tukio hilo, tukalione sababu alipotuambia kama kuna shida. Basi vijana akaenda chini, mzee akamkuta kweli yuko chini ya choo ambacho futi yake ni 12. Maana mzee kweli anateseka, akamtoa. Baadaye akamuuliza mtoto wake mkubwa, alipomza ni nani? Anasema Roja.